Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya ameibuka na mapya makubwa mengine na kuzungumza, hii ikiwa ni baada ya kuweza kuondoka kwenye klabu ya Simba Sports Club. Ikumbuka huyu alikuwa ni mshambuliaji, kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club ama sehemu ya washambuliaji ndani ya timu hiyo ya Simba, ambako tayari ameshakwisha kuondoka na yuko kule nchini Misri akipambania maisha ama kupambania kombe na mengine mbalimbali. Mimi ni Kevin Novote, karibu nikufahamishe kupitia hapa Dream Online TV. Hakikisha umesubscribe, lakini kama bado pia hakikisha unafanya hivyo kwa ajili ya kuwa sehemu nzuri na salama ya wapokeaji wa taarifa zetu zote mbalimbali. Ujio wa kiungo Francis Kahata Nyambura ndani ya kikosi cha Simba umemwibua tena aliyekuwa mshambuliaji wa timu hiyo Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya Mluguru kwa kuwasifia kuwa wamelamba dume. Simba Sports Club wamelamba dume kwa kumsajili Francis Nyambura Kahata. Kichuya ambaye anakipiga katika timu ya Pako inayoshiriki ligi daraja la kwanza nchini Misri amesema amekuwa akifuatilia Kahata kwa muda mrefu tangu akiwa anacheza Gor Mahia nchini Kenya. Akizungumza na Dream Online TV, Kichuya ameeleza Kahata atawafanya Simba wamsahau kiungo Mnyarwanda mnyumbulifu Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, ikiwa ndo taarifa aliyoitoa, ambako moja kati ya vitu ambavyo amesababisha vitamsaulisha ni pamoja na uwezo alionao Francis Kahata Nyambura, ambao tayari ameshakwisha kupata nafasi katika kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club na amekuwa akicheza baadhi ya michezo mbalimbali, ambaye baada ya kuachwa msimu uliopita Niyonzima yeye aliamua, baadhi ya mashabiki wadau wa timu hiyo walianza kuhoji huku na kule kuhusiana na kuondoka kwake, yani kuondoka kwa Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima ambaye amejiunga na timu yao ya kule AS Kigali, ambako bado angali anafanya vizuri, lakini bado tu ameonekana pengo lake litazibwa na Francis Kahata kwa mujibu wa Shiza Ramadhan Yahaya Kichuya, kipenzi cha wanasimba wengi kipindi akiwa anaitumikia klabu hiyo. Kwa Kahata, kwangu Simba amepata mchezaji ambaye ni mzuri, nimekuwa nikimfuatilia tangu nipo nao wakati yeye akicheza Gor Mahia. Hakika pale wamefanya usajili mzuri sana kuwahi kushuhudia. Hayo ni maneno ya Shiza Ramadhani Kichuya, lakini ameongeza kuwa najua kuna baadhi walikuwa wanalalamika kuondoka kwa Niyonzima. Mimi naamini watu wa Simba watamsahau kadiri siku zinavyosonga, wampe muda na wataona matunda yake. Akimzungumzia Francis Kahata Nyambura, mchezaji wa Simba Sports Club aliyesajiliwa na Simba kuja kuliziba pengo ama kucheza nafasi ya kiungo, ambako anacheza nafasi kama aliyokuwa akiicheza Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima. Tofauti tu ni namba ya jezi, ambayo namba yake ya jezi inavaliwa na Eldin Sharaf Shiboub, ambako ndiye anayevaa jezi nambari 8 ya Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, ambako amekuwa na uwezo mkubwa anapokuwa dimbani, unyumbulifu na vitu vingine kama hivyo, lakini umri wake ukionekana kama kumtupa mkono, lakini bado angali alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuisaidia klabu ya Simba, lakini wakaona kubadilisha ladha na mengine mbalimbali. Kwa hiyo akaachiwa kuondoka na kurudi nyumbani kwao kule Rwanda, na sasa anatumikia klabu ya AS Kigali ya nchini humo katika ligi hiyo ya nchini kwao. Tayari tangu alipojiunga na klabu hiyo tayari amesharejea nchini Tanzania akiwa na timu yake AS Kigali akicheza na timu ya KMC na matokeo yaliyoiondoa KMC kunako mchezo huo, pia akichangia sehemu mojawapo ya matokeo hayo, kwani alikuwa miongoni mwa sehemu ama ya chachu ya ushindi waliopata. Mbali na kumsifia Kahata, Kichuya amesema maendeleo yake huko nchini Misri katika timu ya Pako yanaendelea vizuri, ambako hivi sasa wapo kwenye maandalizi ya msimu mpya wa ligi daraja la kwanza ambako itaanza wiki ijayo. Na moja kati ya vitu ambavyo vimemtia moyo zaidi ni pamoja na namna ambavyo amekuwa akifuatiliwa na viongozi wa timu hiyo, kwa maana kwamba kupewa tekniki mbalimbali za kuishi nchini humo, na tayari ameshaanza kuwa mzoefu katika kuhakikisha kwamba anaendelea kukomaa na mazingira na mengine mbalimbali ambayo yameendelea kuchukua nafasi. Kila laheri Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya, lakini pia kila laheri mchezaji ule mtabiria kwamba atafanya makubwa sana msimu huu. Namzungumzia Francis Nyambura Kahata aliyesajiliwa na Simba Sports Club, ambako wakati akiwa Gor Mahia alikuwa akicheza pacha na Meddie Kagere MK14 the Terminator, ambako Wamekutana sasa kunako klabu ya Simba Sports Club, na Simba tayari imeshakwisha kucheza michezo miwili ya ligi kuu Tanzania bara. Mchezo wa kwanza akicheza dhidi ya JKT Tanzania wakipata ushindi wa goli 3, magoli yakiwa kambani na Meddie Kagere pamoja na Miraji Athumani. Lakini pia mchezo wa pili ukiwa ni dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo uliokuwa mgumu kweli kweli, lakini wakafanikiwa kushinda kwa magoli 2-1, baada ya Miraji Athumani kuingia na kuhakikisha matokeo Simba anayapata pointi 3 na wana pointi 6 kwenye michezo yao miwili, na mchezo unaofuata wanaenda kucheza kule Kaitaba, na mchezo unaosubiriwa kwa hamu kubwa kweli kweli na baadhi ya mashabiki mbalimbali wa soka nchini, ambako ni moja kati ya michezo inayotazamiwa, huenda ikawa ni mchezo unaovuta hisia karibu zaidi za mashabiki wa timu zote mbili. Nazungumzia Simba Sports Club pamoja na timu pinzani wanaenda kukutana kunako mchezo huu. Ikumbukwe Simba wamaliza mazoezi yao na kocha mkuu wa timu hiyo Patrick Aussems akawapa nafasi ya kwenda kupata mapumziko, kwa maana kwamba kupumzika, na inatajwa kwamba watarejea mazoezini siku ya Jumatatu ambako wataendelea na mazoezi yao kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar na mambo yakakaa vizuri. Taarifa hiyo ni kwamba kocha mkuu Patrick Aussems ametoa siku moja mapumziko kwa wachezaji wake. Mazoezi yataendelea Jumatatu kujiandaa na mchezo ujao wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar ambao utapigwa Alhamisi Septemba 26 kwenye uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Mimi ni Kevin Novati, tuungane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai ndani ya taarifa zetu hizi zote mbalimbali. Hakikisha una subscribe, baadaye hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu sahihi na salama, lakini pia usisahau kuachia maoni yako katika taarifa zetu hizi zote mbalimbali.